Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzetu wa lugha ishara ni Ann Wangechi.
Nami naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich, karibu. Mwakilishi wadi katika kaunti ya Baringo na watu wengine wawili wanazuiliwa baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kufanya maandamano kupinga kukithiri kwa ujangili katika kaunti hiyo.
Maandamano hayo yaliyopangwa na chama cha kitaifa cha walimu na kile cha walimu wa sekondari na vyuo, yani KUPPET, yalihusisha walimu na wakazi walioandamana katika barabara za mji wa Kabarnet kupinga mauaji ya mwalimu mkuu wa shule moja siku ya Jumamosi wiki iliyopita.
Thomas Kibet, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kagir huko Baringo Kaskazini, aliuliwa na majangili siku ya Jumamosi asubuhi. Leo walimu na wakazi waliandamana katika mitaa ya mji wa Kabarnet wakilalamikia matukio ya ujangili yanayoongezeka kila uchao, huku akitaka serikali ichukue hatua haraka. Hata hivyo, waandamanaji hao waliokuwa na hasira walipojaribu kuingia katika afisi ya kamishna wa kaunti hiyo, maafisa wa polisi walirusha vitoa machozi kuwatawanya. Walishtumu kikosi cha usalama cha kaunti hiyo kwa utepetevu.
From what we've seen, it is no longer banditry. Actually, it is terrorism. So we want to ask the president to really come forward and fight this thing once and for all.
I want to ask and I want to plead to our president. Baringo County, I included, we voted you for only one reason. Yes. To give us peace, to give us security, For guns to be silent.
Yes. Yes. There is no development that will happen in Baringo. There is no road that we can use because we are short. There is no house we can live even if you build them. The first initiative that the government of His Excellency Dr. William Ruto, whom we voted to the man in the election, is to bring peace in Baringo.
We've lost the fathers, we've lost the mothers, we've lost the children, we've lost the teachers, and we've lost quite a number of people. They should be compensated.
Kufuatia makabiliano hayo, polisi walimkamata mwakilishi wadi wa Barwessa Josephat Lokorio na wengine wawili kwa kushiriki katika maandamano hayo.
Hii ni government gani? Hii ni serikali gani? Mwalimu wangu amekufa na nyinyi mnanirushia tear gas.
Na huku maafisa wa polisi wakipambana na waandamanaji huko Baringo Kaskazini, kulikuwa na maandamano mengine katika eneo jirani la Baringo Kusini, ambapo wakazi walitoa wito kwa serikali kujizatiti kushughulikia tatizo la ujangili. Watu 9 wamefariki huko Baringo Kaskazini mikononi mwa majangili katika mwezi wa Januari. John Jacob Kuria, Darubini.